Mara nyingi wamama au wadada wakijifungua ule muda wa uzazi waga wanakulaga vyakula ovyo ovyo, na ndio maana mara nyingi utakuta mwili unakuwa mkubwa mara tu anapomaliza uzazi.
Kama maneno yangekuwa yanaweza kutoboa mwili huu, mbona sasa ningekuwa na vidonda mwili mzima.
Hii husababishwa na ulaji mbaya, ulaji wa ovyo ovyo, ulaji ambao sio mzuri. Sasa ngoja nikushauri kitu kimoja, wewe ambaye ni mama unanyonyesha au upo kwenye uzazi au hujaanza na unatarajia kuwa mama, utapita katika hiyo hali.
Vita ya maneno, kuna watu ni majemedari, ukisema mshindane, mbona mikono tainua. Kupigwa vita ni kawaida, isikusumbue. Wewe ni mti wenye matunda, zoea mawe, lia kidogo, nyamaza ili uchungu uishe.
Na kushauri kitu kimoja, uzingatie vyakula wakati upo kwenye uzazi.
Ukiendelea unawapa kichwa.
Usile sana vyakula vya wanga na pia upende kula vyakula vya mboga mboga kwa wingi pamoja na matunda. Hiyo itakusaidia wewe kuweka mwili wako vizuri pamoja na afya ya mtoto kuwa nzuri, kwa sababu itakuwa na vitamini vya kutosha kwa mtoto pamoja na protini.